Mwenyekiti wa wazazi kata ya Wazo, kata kubwa wilaya nzima ya Kinondoni, nina matawi 14, lakini ni kata ambayo tuko vizuri, tunashirikiana, tunafanya kazi kwa pamoja na viongozi wenzangu. Na leo ilikuwa siku yetu ya kumwombea kupokea ugeni wa mwenyekiti wetu wa wazazi mkoa wa Dar es Salaam. Amekuja kwenye ziara ya kikazi, tumempokea, ameongozana na mwenyekiti wa wilaya. Ziara yetu imekuwa nzuri, tumefanya kikao kizuri na mwenyekiti wa wazazi mkoa wa Dar es Salaam Bi Hadija. Tumejadiliana kwa vya kutosha changamoto tulizonazo kama jumuiya, nini cha kufanya. Ni ziara ambayo ina matokeo mazuri. Wajumbe walifika kwa wingi, tumemsikiliza, tumepokea ushauri na nini tufanye kuendelea kwenye uchaguzi ujao. Lakini kwa sisi wazazi kata ya Wazo tuko vizuri na tuko tayari, tumeshajipanga kwa ajili ya uchaguzi ujao unaokuja serikali ya mitaa, na kwa sababu kata tuna ushirikiano mzuri, tuna uhakika wa kushinda mitaa yote kwa 100%. Tuendelee kujiunga jumuiya ya wazazi, na ukizingatia kata ya Wazo tuko wengi, kwa hiyo tunahitaji kuwa na wanachama wengi zaidi, kwa sababu mwanachama wa Chama cha Mapinduzi pia anaweza kuwa mwanachama wa jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wajiunge, lakini pia tunaendelea kuongeza kupitia Chama cha Mapinduzi, kwa sababu jumuiya yangu mimi ya wazazi ni jumuiya ya wanawake na wanaume ambao tunafanya kazi pamoja, hatubagui, sisi tuko wote pamoja, tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni jumuiya ambayo inatakiwa na wanachama wengi, kwa sababu ina me na ke. Kwa mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Wazo, jumuiya yenye me na ke, na tunajitahidi na tutahakikisha mpaka uchaguzi unapokuja tuna wanachama wengi zaidi. Tuko katika kutekeleza majukumu yetu vizuri na tumejipanga vizuri kwa ajili ya uchaguzi wa serikali ya mtaa unaokuja. Tutashinda mitaa yote yote 8 kwa kishindo. Jumuiya ya wazazi kwanza kuwa na umoja kama ambavyo tupo, tuendelee kuwa wamoja kwa kufanya kazi kwa kushirikiana. Lakini pili, sasa hivi tumeingia kwenye mfumo wa siasa na uchumi. Jumuiya ya wazazi tumejipanga kwenye siasa na uchumi. Tuko kwenye utaratibu wa kuandaa miradi ya jumuiya na kuweza kufanikisha kufungua. Mwenyekiti wetu wa wilaya Kinondoni amekuja na staili yake mpya na alishatuahidi kuwa tutakuwa na bakery karibu kata zote. Kwa sasa hivi tulichopo tuko kwenye maandalizi ambayo tuko katika kufanikisha kupata maeneo na kuwekeza miradi, kwa sababu miradi hiyo ni mikubwa, inahitaji eneo ambalo litakuwa la jumuiya ya wazazi, sio eneo la kukodi au la kupanga. Kwa hiyo tuko vizuri, tumejipanga kuingia kwenye siasa na uchumi, na jumuiya ya wazazi iko na mikakati mizuri ya kufanikiwa hilo. Kwanza tunamshukuru Mama Samia kwa jitihada zake, kwa kazi zake na kwa moyo wake pia wa kusaidia Tanzania. Ana uongozi mzuri, ana busara, ni mama ambaye ametupa mfano wa kuiga. Kwa kila nafasi inawezekana kwa mwanamke yote kufanya kazi, lakini ni rais ambaye anatutoa hapa kutupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo tunamuomba azidi kufanya jitihada na juhudi, na kwa sababu jumuiya ya wazazi tunaenda pia kwenye malezi, tunashukuru na yeye mama pia anaongelea sana malezi. Kwa hiyo tuko naye pamoja, tuko mguu kwa mguu kuhakikisha malengo yake anafikia, lakini pia tuko naye pamoja pia hata safari ijayo ya kwenda kwenye ofisi yetu. Nawashukuru viongozi wote, wanachama wote wa wazazi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wenye viti wote wa serikali za mitaa, wote wameitika, wamekuja, wenye viti wetu wa mashina wote walikuwa wako hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa pamoja na changamoto ya mvua, lakini kupata viongozi kwenye mvua zaidi ya watu 200 ni jambo la kujivunia. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawapenda. Tutaendelea kushirikiana pia na vikao vingine wasikose kuja ili tuweze kwenda vizuri kwenye uchaguzi ujao.
Mimi Jessica Samson Rwezaula, katibu wa wazazi tawi la Msige. Napenda kushukuru viongozi wangu wapendwa wa wilaya pamoja na mwenyekiti wetu wa mkoa. Tumepokea ugeni huu vizuri, tumefurahi, tumejifunza na maelekezo yote ambayo mmetupatia tutafanyia kazi kwa bidii, na tunaamini dola tunayo, tunaishika dola. Kwa hiyo naondoa shaka sana viongozi wangu, tuko pamoja. Jumuiya ya wazazi ni jumuiya nzuri sana. Mule tunapata maadili, tunapata kulea watoto vizuri na tunaweza kukaa na jamii kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi inafanya kazi kama inavyotakiwa, hasa kwenye mashule, kwenye jamii, tunatazama miundombinu na mambo mbalimbali. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi inasimama. Jumuiya ya wazazi inafanya kazi ikishirikiana na uongozi wa kata pamoja na mashina mbalimbali na wenyeviti na wajumbe wa mashina. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi iko vizuri na imesimama. Mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu alitupa fursa nyingi sana, hasa kwenye masuala mazima ya ujasiriamali na mikopo kwa wamama. Kwa hiyo Tuna imani naye na tunaamini kwamba yupo pamoja na wanawake, yupo pamoja na wamama. Ni kujitoa. Ukiwa kama kiongozi una wajibu na ulikubali kujaza fomu kutumikia chama. Kwa hiyo unatumia muda wako mwingi kujitoa na kuongea na viongozi mbalimbali hasa kwenye tawi lako, kuongea na wananchi vizuri. Kwa hiyo unapata ushirikiano mkubwa mpaka kwenda kwenye ngazi ya serikali ya mtaa mpaka kufika kata. Kwa hiyo ukiweza kujitoa na kuweka muda wako vizuri, unaweza kutumikia chama kama inavyotakiwa. Kamati yangu yote ya utekelezaji tunafanya kazi kwa pamoja na tumesema kama viongozi kutembea kila kona, kuingiza wanachama, kuweka picha zao, kuweka takwimu zao kama inavyotakiwa. Wengi jumuiya ya wazazi wanakuwa hawaijui. Kwa hiyo changamoto ni kuwaelezea na kuwapa elimu jumuiya ya wazazi inafanya kitu gani. Kwa hiyo wakielewa kama jumuiya ya wazazi inafanya vitu gani kwenye jamii na maendeleo yapi ambayo wanafanya, wanakubali kuingia. Ni kumshukuru Mungu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo ninayo. Lakini pia nawashukuru hata viongozi wangu wa kata, mwenyekiti wangu na Hema na katibu wangu Salama, namshukuru sana. Kiukweli kata ya Wazo imekuwa ikinifundisha vitu vingi. Tangu nimeingia jumuiya ya wazazi, hamna ambacho niliwahi kukikosa. Sana sana napata elimu nzuri. Nilipata nafasi ya kwenda kusomea malezi bora kwa malezi kwa watoto kupitia wilaya. Walipiga simu na nikapata nafasi ya kwenda kujifunza malezi, lakini nikisimamiwa na uongozi wangu wa kata. Kiukweli viongozi wangu wa kata ya Wazo, jumuiya ya wazazi wana upendo, wanashirikiana vizuri na viongozi wao kuanzia kwenye matawi, wanatembea kwenye mashina, wanatushauri vitu vingi, tunapata elimu ya kutosha, na ndio maana hata leo unatuona tunaweza kusimama kwenye jumuiya ya wazazi. Hapana, siasa sio uongo. Sio kweli, hizo ni fikra tu ambazo watu wanakuwa wamejengeana huko mitaani kwa ajili ya kukiangusha chama. Lakini wakija kwenye siasa watapata kujua vitu vingi sana ambavyo vinafanya maendeleo katika jamii yetu.
Miwago TZ. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube